Nitafanya nini ndio niweze kusamehewa dhambi zangu zilizo nyingi? Biblia inasema kwamba her sins were many. Even Jesus himself said that your sins which are many are forgiven you. So her sins were many. Then she came. She had a desire within herself. I want to be forgiven of my sins. I want to be healed from this sin, from this sickness called sin. I want to be delivered from sin. Praise the name of the Lord. So she had that desire. Therefore, she came unto Jesus. And she said, I don't have anything to do with the meat. I don't have anything to do with the drinks. But I have one thing. I just want my sins, which are many, to be forgiven of me. And there is no one else who can forgive me of these sins apart from one, Jesus Christ. Maana alikuwa amesikia. When she heard about Jesus, she had faith. When she heard about Jesus, she had faith in Jesus. She did not have faith in the congregation. She did not have faith with Simon the Pharisee. She had faith in Jesus. Ndiposa alikuja straight away mpaka kwa Yesu Kristo. Hakuenda kwa Simoni, hakuenda kwa mama wengine, hakuenda kwa wazee wa kulikuwa pale. She went straight to Jesus Christ. Number one, Biblia inasema kwamba alianza kulia kwa sababu ya Yesu. Uliza mwenzako ni mwisho ulilia lini wewe kwa sababu ya Yesu? Sio kwa sababu ya mashida, matatizo, changamoto za maisha ambazo unazopitia. Mwishowe ulilia nini? Lini kwa ajili ya Yesu? Hebu muulize mwenzako. Kulia ni matendo. Hallelujah. We are speaking about works. Kulia ni matendo. Works is something that we see, we can touch, but faith we cannot touch. Faith corresponds to God because God we don't see. But works corresponds to me, to physical people. The physical world that we are living. We are living in a physical world. Therefore, the works that we need to have, they must be tangible. They must be physical. The God we believe in, we have never seen him. That is faith. Faith is never seen. But works is seen. Imani haionekani, lakini matendo inaonekana. Mama anaonekana akilia, akiomboleza, akilia, anatoa machozi. Ni lini ulilia mwisho kwa ajili ya Yesu? Uliza mwenzako, ni lini ulilia mwisho kwa ajili ya Yesu? The church of today is free from weeping. The church of today is free from weeping because of Jesus. Nilipookoka, enzi zile ambazo niliokoka, sio za zamani sana, I found brothers who were busy worshiping God in tears. Praise the name of the Lord. Sijui umeokoka generation gani, umeokoka lini, umepata watu ambao macho ni dry calf, hawezi lia hata kidogo kwa ajili ya Yesu. Jamaa anaabudu, macho ni kafu. Hata wengine wanaambiwa funga macho, afungi. Anakukuondolea macho yote, unamwambia funga macho, saa hiyo ndio anakuangalia macho dry. Enzi zetu wakati ambapo uliokoka, nilijua kuokoka tunapoanza kuomba ni kufunga macho serious na kuinua mikono yote juu. Siku ya leo watu wainui mikono. Hata jamaa anaabudu na amepocket. Hallelujah. Praise the Lord. Ni ndimi tu raka zokaba na amepocket. No, that is not the way. Hiyo ni starehe. Mama huyu hakuwa na shughuli na starehe. Ambia mwenzako toka kwa level ya starehe. Toka kwa mapochopocho. Ingia katika ibada. Kuabudu mpaka unalia. Tuache starehe. Tuache ungwana katika mambo ya Mungu. Tuache ungwana when it comes to worshiping God. Because you worship the God who has given you life. He has given you strength. He has given you the ability even to see and to hear. He is God. Sio wa kuchezea. Usilinganishe Mungu na mapochopocho. Ambia mwenzako usilinganishe Mungu na mapochopocho. Mapochopocho ni ya tumbo na inatoka. But this service we offer to God, it is everlasting. Mapochopocho haitakuokoa dhambi. Ibada iliokoa mama dhambi. Mapochopocho haitakuokoa na ukahaba. Ibada iliokoa Rahab na ukahaba.